Kanja, mpigeni makofi. Tuko na DIG wetu Bwana Masengeli, mpigeni makofi. Tuko na DCI wetu Bwana Amin, mpigeni makofi, na officers wengine wengi. Tuko na mheshimiwa, tuko na PS wangu Bwana Omolo wa Interior yuko hapo. Tuko na PS wangu wa mambo ya housing, huyu muungwana ndiye anatusaidia kupanga hii manyumba, anaitwa Bwana Hinga, na tuko na Waziri Alice na viongozi wengine wengi hapo. So watu wa Nairobi, nafikiri tumekubaliana. Huyu MCA wa kule nini amesema Kabiro, Bwana Munga amesema kuna barabara pale tayari. Mimi nimeongea na gavana wenu na nimetoa pesa 2.1 billion ya barabara ya Nairobi. So mtapangana na yeye, hiyo pesa imekuwa release tayari na barabara tutawajengea hapa Nairobi. Tumekubaliana jameni? Watu wa Nairobi tumekubaliana na tumeelewana. Tunataka amani Kenya, tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua, lakini muhalifu, mtu ambaye amechukua kazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini. Asante sana, Mungu awabariki.